صلى الإله العظيم على المصطفى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na dars ama kozi ya hadithi chini ya usimamizi wa AIA, African Islamic Academy, tukiendelea na kitabu Riyadh As-Salihin cha al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Darsa yetu ya leo insha Allah itaanzia mlango wa 65 kwa unwan babu dhikri al-mauti wa qisar al-amal. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kama kawaida yake katika kila mlango huwa anataja ayat kadha wa kadha, kisha alafu ndio anaorodhesha hadithi zenye kufungamana na mlango huo. Babu dhikri al-mauti wa qisar al-amal, mlango wa kukumbuka mauti na upungufu ama uchache wa kuwa na matarajio na matamanio. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Katika aya hii tunaona Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaahidi wale wa kweli na wale wachaji Mungu mazuri, na anawakemea wale wenye kukadhibisha na wenye kumaasi yeye Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa aliyefaulu ni yule aliyekuwa mbali na moto na kuingizwa peponi, na yule aliyeghurika na dunia huyo ndiye maghrur na ndiye aliyekhasirika. Aya ya pili, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Luqman anatuambia, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kuna vitu ikhwat al-iman ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevihusisha katika ilmu yake, hakuviona vitu hivyo wala hakuna anayevijua, la malaika aliyekurubishwa wala nabii aliyetumilizwa. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye ilmu asaa, ilmu ya kiyama. Hakuna yeyote anayejua katika watu ni lini kiyama kitasimama, katika mwaka gani, katika mwezi gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna yeyote anayejua mvua itateremka lini, usiku, mchana. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua yaliyomo katika vizazi. Je, ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike? Ni mwekundu, ni mweusi, ni mweupe? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na nafsi haijui kitu gani ambacho kitachuma kesho, ni kheri ama ni shari. Wala hujui ewe mwanadamu ni lini utakufa. Pengine utakufa kesho, pengine utasibiwa kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na haijui nafsi katika ardhi gani itaondoka au itaifariki hii dunia. Yani laysa ahadun minan nas yadri aina mamatuhu min al-ardh, hakuna yote katika watu anayejua kifo chake katika ardhi hii, kifo chake hiki kitakuwa ni baharini am kitakuwa kwenye nchi kavu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nahl anatuambia, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati utakapokuja wa kumalizika umri wao hawatochelewa kuondoshwa, wala yataqaddamun, wala hawatotangulia. Yani mtu ataondoka katika ule muda aliyopangiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Hatocheleweshwa wala hatotangulizwa. Kisha Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akataja chini mlango huu katika Suratul Munafiqun aya ya 9 mpaka ya 11, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mpaka mwisho wa aya hizi. Katika aya hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatukataza kujishughulisha na mali na watoto zikawa ni sababu ya kuacha taa yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika aya hizi kutoa kabla ya kufa, ili mwanadamu asije akajuta wakati anapoifariki dunia hii akatamani kuregeshwa ulimwenguni atowe sadaka, lakini wakati uwe hauko na yeye. Kama vile tunasisitizwa almubadara bil a'mal as-saliha, kuyakimbilia matendo mazuri, kama vile kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kufikiwa ni mauti. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun aya ya 99 mpaka 115 anatuambia, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, mpaka atakapojiliwa mmoja wao na mauti atasema rabbi irji'un, Mola wangu niregesheni, la'alli a'malu salihan fima tarakt, huenda mimi nikatenda zuri, fima taraktu, katika niliyoyaacha katika matendo. Lakini mtu yule atajibiwa kalla, ay la raj'ata lahu wala imhal, hatoregeshwa mtu huyo wala hatapewa muda, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ashapitisha kuwa wao katika huu ulimwengu hawatoregeshwa. Kwa hivyo kalla innaha kalimatun huwa qailuha, hiki ni kilma ambacho yeye atakisema mjaradi wa kusema kwa ulimi, lakini kilma hiki hakimfaidishi mwenyewe ila ni majuto na nadam, na yeye mwenyewe fil haqiqati si mkweli katika hilo. Lau ataregeshwa katika huu ulimwengu atarudi katika yale yale aliyokatazwa. Qala wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao baina aidihim pana barzakh, haya ni maisha ya kaburini, ila yaumi yub'athun, mpaka watakapofufuliwa siku ya Kiyama. Mola anatuambia fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Fa idha nufikha fi sur, pindi lile parapanda litakapopulizwa, fala ansaba bainahum, hakuna cha nasaba baina yao, hakuna cha kujuana baina yao. Mtoto atamkimbia mamake, atamkimbia babake, mume atamkimbia mkewe, wahakadha. Fala ansaba bainahum yawmaidhin, siku hiyo, wala yatasaalun, wala hawatakuwa ni wenye kuulizana. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anatuambia yule ambaye mizani zake zitakuwa ni nzito, mizani za matendo yake mazuri, faulaika, basi watu hao, humul muflihun, ndio walionali saada, ndio waliofaulu na kufuzu. Wa fil muqabil waman khaffat mawazinuhu, yule ambaye ama wale ambao mizani zao zitakuwa ni hafifu, mizani za matendo yao mazuri, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio waliozikhasirisha nafsi zao, fi jahannama khalidun, waliyadhu billah, katika moto wa jahannam watakuwa huko milele. Talfahu wujuhahum an-nar, yani moto utakuwa ni wenye kuwateketeza wao nyuso zao. Wahum fiha kalihun, na wao katika moto huo watakuwa ni wenye kukunja nyuso zao kwa sababu ya adhabu kali wanayoipata. Alam takun ayati tutla alaikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala waulize watu hao, alam takun ayati tutla alaikum, je, hazikuwa aya zangu maneno yangu ni yenye kusoma kwenu nyinyi? Fakuntum biha tukadhibun, mkawa nyinyi kwa maneno hayo ni wenye kukadhibisha. Mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia kam labithtum fil ardi adada sinin, yani kuishi kwenu katika hii dunia kulikuwa ni kwa kiasi gani? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, watamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeishi katika ulimwengu siku moja au baadhi ya siku, yani kiasi fulani katika siku.
Fas'al al-aadin, basi waulize wenye kuhesabu. Qala in labithtum illa qalila, waambie watu hao in labithtum, yani hamukuishi illa qalilan, isipokuwa muda mchache. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau nyinyi mngelikuwa mnajua. Mola subhanahu wa ta'ala awaulize, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, je, mnadhania kuwa sie tumewaumba nyinyi bure bure, mnakula na kunywa na kustarehe na starehe za ulimwenguni, na tutawaacha bila ya kuamrisheni, na kuwa nyinyi kwetu sisi hamtokuwa ni wenye kurejeshwa akhira kwa ajili ya malipo. Mola subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hadid, na hii ndio aya ya mwisho aliyotaja Imam An-Nawawi chini ya mlango huu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq. Alam ya'ni lilladhina amanu, je, haujakuja wakati kwa wale walioamini zinyenyekee nyoyo zao kwa ajili ya utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kilichoteremka katika haki alichokuja nacho Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wala yakunu kalladhina utul kitab, wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara, min qablu, kabla, fatala alaihimul amad, yani zama zikarefuka kwa wao na ghafla ikaendelea kwa wao, ikadhoofika imani yao, faqasat qulubuhum, zikasusua nyoyo zao, wa kathirun minhum fasiqun, na wengi kati yao fasiqun ni wale waliotoka kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi nyoyo, ikhwat al-iman, kila wakati zinahitajia kukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya katika mlango huu ni nyingi na ni zenye kujulikana. Haya ameashiria Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kisha akaorodhesha hadithi chini ya mlango huu. Hadithi ya kwanza ambayo ni hadithi ya 574 katika mafunzo tunayopata katika hadithi hii, na huu ndio usulubu ikhwat al-iman tutakuwa ni wenye kuendelea nao, yani tutataja hadithi, faida zake na mafunzo na durus ambazo tunapata katika maneno haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya 574 katika jumla ya mafunzo tunayoyapata ni uzuri wa kufundisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani Mtume anapozungumza akhadha bil asbab, anatumia zile sababu ambazo zitapelekea yule anayezungumziwa kuwa makini na kupulikia yale mazungumzo. Hili tunalipata katika hadithi hii ya 574. Vile vile ni wajibu kwa mwanadamu aifanye hii dunia ni sehemu ya mapito, wala sio sehemu ya kuishi. Alwatanu al-asli, yani sehemu ya asili ambayo ndiyo yenye kutamaniwa siku zote daima, huwa aljannatu darul muttaqin, ni pepo, nyumba ya wachaji Mungu. Hadithi ya 575 katika mafunzo tunayopata katika hadithi hii, kwanza kabisa tunasisitizwa jambo la kuhusia, na ni dharura kwa anayehusia ajue ahkam za wasia wa kisheria ili asije katukia katika aliyokatazwa. Vile vile alihtimam bi amri alwasiya, kuwa na ihtimam na jambo la wasia, hatta la yafjaahu almaut, mpaka mauti yasije akampata yeye ghafla bila ya kutoa wasia, akawa ni mwenye kuitoa, yani ni mwenye kuipoteza nafsi yake na ni mwenye kupoteza haki ya wengine katika watu wake na jamaa zake. Faida ya tatu katika hadithi hii ni uharaka wa kutekeleza masahaba radhiyallahu anhum amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo hali ya waumini, wanapoamrishwa hawana lingine ila ni sami'na wa ata'na. Katika jumla ya faida yanayofungamana na jambo la wasia ni kuzungumzia sampuli za wasia. Wasia ayuha alikhwa, wasiyatan, kuna wasiyatun wajiba na kuna na wasiyatun muharrama. Ama wasia ni tatu: wasiyatun wajiba wa wasiyatun muharrama wa wasiyatun mubaha. Kuna wasia ambao ni walazima na kuna wasia ambao ni wa haramu na wasia watatu ni wasia ambao ni halali. Wasia ambao ni wajiba ni ausia mwanadamu kwa yale aliyokuwa nayo katika haki za wajibu, kama zaka za mali, madeni, amana za watu, lakini mimma la yukhalifu hadiya ash-sharia, kwa namna ambayo haitokhalifu mwongozo wa sharia. Hii ni wasiyatun wajiba. Alwasiyatu almuharrama, wasia ulioharamishwa ni wasia ambao uko namna mbili. Namna ya kwanza ni ausie kwa mmoja katika mawarithi wake zaidi ya anachostahiki katika mirathi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi aliyopokea Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarith, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kila mmoja haki yake, wala hakuna wasia kwa mrithi. Yani anayerithi, anayekurithi huyu hufai kumpa wasia, yani hufai kutoa wasia apewe kiasi fulani katika mali yako, kwa sababu yeye hata bila ya kusema atakurithi, ana haki katika mali yako. Wasia wa haramu wa namna ya pili, antakuna fawqa thuluth, uwe ule wasia ni zaidi ya thuluthi, yani fawqa thuluth kwa hisabu ya haki ya mawarithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha na amekataza kuzidi wasia thuluthi ya kilichobakia, yani thuluthi katika mali yake ya kurithiwa. Alwasiyatu almubaha, wasia ambao ni wa halali, ni masiwa dhalik. Tukitoa namna hizi, zilizobakia zote zinaingia katika jumla ya wasia mubaha, lakini kwa sharti tu isizidi thuluth ya mali, kama namna alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, thuluth wa thuluthu kathir, yani mwisho ni thuluth, na hiyo thuluth hakika ni nyingi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi ya 576 pamoja na 77, katika mafunzo tunayopata katika hadithi hizi, kwanza kabisa ni kuwa mwanadamu anazeeka, lakini matamanio yake na matarajio yake siku zote ni kuwa barobaro. Yani yeye siku zote anataka kuwa katika hali ya ubarobaro. Fatuba liman kana akbaru amalihi mardhata rabbih azza wa jalla, hakika hongera ni kwa yule ambaye matarajio yake makubwa ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio yule ambaye kila kizeeka anatamani kurudi barobaro. Ala alabdi ayuha alikhwa an yusaria litauba, ni wajibu kwa mwanadamu siku zote kukimbilia tauba, kwa sababu mauti yanakuja ghafla na kaburi ndiyo sanduku la matendo. Katika mafunzo tunayoyapata katika hadithi mbili hizi ni kuwa dunia la tanfaku anil balwa, siku zote dunia haikai mbali na matatizo na mabalaa, kwa sababu dunia ndiyo darul ibtila, ndiyo nyumba ya kuonjwa, na akhira ndiyo daru aljaza, nyumba ya malipo. Hadithi ya 578 baada ya kuichunguza na kuipeleleza ni hadithi ambayo ni dhaif, kwa sababu ndani yake kuna huyu bwana Muharrar ibn Harun ambaye wanavyoni wamemhukumia kuwa hadithi yake ni yenye kuachwa, lakini Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ameishiria hadithi hii, pengine labda ni kubainisha hukumu ya hadithi hii, au labda ameghafilika, au labda haikubainika kwake kuwa hadithi hii ni dhaifu.
Lakini tukizungumzia kuna ambayo tunayapata katika hadithi hii. Kwanza kabisa ni kusisitizwa juu ya kukimbilia matendo mazuri, maadamu mwanadamu katika uhai wake yuko katika uhai wake, yuko katika hali ya siha na nashat, na yuko katika hali ya ubarobaro na faragha, na yuko katika hali ya kujitosheleza na maisha. Yani mtu anapokuwa katika hali hii, yuko katika maisha yake mazuri, yuko katika siha na afya, yuko katika nashat, yuko very active, ni barobaro na ana wakati na anajitosheleza katika maisha yake, basi akimbilie ila al-a'mal saliha. Kama vile tunapata katika hadithi hii kuwa la yanfaku al-abdu an mani'in yamna'u min at-ta'at, mwanadamu hakai mbali na chenye kumzuia yeye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku zote yule almuwaffaq aliyeafikiwa ni yule ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsaidia yeye kukaa mbali na kila viegezo, na ni yule ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala anamsaidia yeye kukimbilia matendo mazuri, as-salihat al-baqiyat. Hadithi ya 579 katika jumla ya mafunzo na taalimat na fawaid tunazopata, kwanza, yustahabu likulli muslim dhikru almaut biqalbihi, inapendekezwa kwa kila Muislamu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho kuyakumbuka mauti mara kwa mara kwa moyo wake na kwa ulimi wake na kwa hali zake zote, kwa sababu hili la kukumbuka mauti, ikhwatal iman, linatupelekea sisi kukaa mbali zaidi na maasiya na ni lenye kutukurubisha sisi na taatullah wa taatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kukumbuka mauti, ikhwatal iman, kunakuwa kwa kuhudhurisha muraqabatullah tabaraka wa taala fi hayatina, kumpeleleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyakumbuka haya mauti kuna kuhudhurisha kumpeleleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, wala maana yake sio kuacha kutenda katika ulimwengu, bali siku zote mwanadamu anahusiwa amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na abakie katika salihi dunyahu, yani mtu awe na hadhi katika ulimwengu kwa sababu yuishi ndani yake, lakini anahusia mwanadamu mara kwa mara juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuacha dunia ni fadhila na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni faridha. Kwa hivyo wanadamu wanahusiwa wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wabakie katika salihi dunyahum, yani katika mazuri ya dunia yao. Hadithi ya 580, hadithi ya Ubay ibn Ka'ab. Kuna vilma hivi vimekuja katika hadithi hii, kilima cha kwanza arrajifa na kilima kingine arradifa. Wanavyoni wanasema vilma hivi arrajifa ni an-nafkhatu al-ula, ni kule kupulizwa kwa mara ya kwanza. Arradifa ni kule kupulizwa kwa mara ya pili. Neno min salati maana yake ni min duai, katika dua zangu. Sala katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya dua. Katika tunayoyapata katika hadithi hii, kwanza kabisa pana ubora wa kusimama usiku, hasatan unapobakia katika usiku ile sehemu ya mwisho ama ile thuluthi ya mwisho ya usiku. Kama vile tunapata fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kumswalia Mtume ni katika dhikra al-mashru', dhikra ambayo nyoyo zinapata utulivu kwayo na hamu zinaondoka kwa swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali huwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Haya tunayapata katika hadithi hii Ya Ubay ibn Ka'b. Mlango uliofuatia ni babu istihbabi ziyarati alquburi lirrijal wama yaquluhu az-zair, mlango wa kupendekezwa kuyazuru makaburi kwa wanaume, lakini wama yaquluhu zair, na anayoyasema yule mwenye kuyazuru makaburi. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala hakutaja aya yoyote, na ametaja hadithi nne, na kuna kilma hiki ambacho kimekuja katika baadhi ya hadithi hizi, neno Baqi'u al-Gharqad, hadithi ya 581 mpaka 84. Hadithi nne hizi ndizo alizozitaja Imam an-Nawawi chini ya mlango huu 66, babu istihbabi ziyarati al-quburi lirijal wama yaquluhu az-zair. Baqi'u al-Gharqad, haya ni makaburi ya watu wa Madina yaliyoko pambizoni mwa al-Masjid an-Nabawi, na makaburi haya yameitwa kwa jina hili kwa sababu kulikuwa na mti ukijulikana kwa jina hili Shajarul Gharqad, na mti huu ulikuwa sehemu zile, lakini baadaye ukakatwa. Kwa hivyo al-Gharqad ni nau'un min ash-shajar lahu shawk, ni moja katika sampuli za miti yenye miba. Katika tunayoyapata muhimu katika hadithi nne hizi, kwanza kabisa ni alhikmatu min man'i ziyarati alqubur khawfan min iftitani nnas bilmaqbur. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama namna tunavyofahamu, ni kuwa alikataza ziara fi sadri alislam, wakati Uislamu ndio mwanzo unaanza. Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataza masahaba kuyafanyia ziara makaburi kwa sababu bado wangali wageni katika dini. Mtume alayhi salatu wassalam akahofia wasije wakatukia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kujikurubisha kwa wale waliozikwa kwenye makaburi yale. Na hivi ndivyo ilivyoanza shirk. Shirki, ikhwat al-iman, tunaporudi katika tarehe yake tunaona kuwa shirki ilianza katika watu wema, yani watu wema ambao walijulikana kwa hawa ni watu wema, waliokuja baada yao wakawa wanawasikia watu wema wale, zikaja fikra kuwa tuchore nyuso zao na shakili zao ili kile tunapowaona tuwe tutakuwa ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa namna hiyo, ikaja generation nyingine mpaka wakatukia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fikra kuwa masanamu haya hayakutengenezwa ila kwa sababu watu hawa ni watukufu. Watu wakawa wanawakusudia katika ibada, wakawa ni wenye kujikurubisha kwa wao, hatimaye wakaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam kuhofia hilo, ndipo akakataza ziara kiujumla, akatuambia kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, akibainisha kuwa sasa hivi nimewahalalishia nyie kuyazuru. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Kwa hivyo hikma ya kukatazwa ziyaratul qubur ni kwa sababu ya kuhofia watu wasije wakafitinika na waliozikwa, kwa sababu wao walikuwa ndio hadithu ahdin bijahilia, walikuwa wametoka kwenye jahilia karibuni, wameingia katika Waislamu wangali ni wageni, na Uislamu haujakita vizuri katika nyoyo zao. Mtume alayhi salatu wassalam akakataza kwa sababu hiyo. Fannahyu jaa himayatan litauhid, kukatazwa huku kumekuja ikhwatal iman kuihami tauhid, ili watu wasije wakatukia katika sampuli tofauti tofauti za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuyazuru makaburi shuri'at linaf'iha lizair walmazur, yani huku kuyazuru makaburi kumewekwa ibada hii, manufaa yake yarudi kwa anayezuru na kwa anayezuriwa. Huyu aliyeko hai ananufaika kwa mauidha, kwa sababu atakapokwenda kuyazuru yale makaburi atakuwa anaona hali za wenzake, atakuwa anafikiria kwa huyu ni mwenzangu, tulikuwa na yeye tukiishi pamoja, lakini leo hatuko pamoja na yeye. Huyu tumemuosha, tumemkafini, tumemswalia, tumemleta hapa na kumbeba kwenye mabega yetu, tukamzika wenyewe, tukamfinika. Hali hii hakika si hali ambayo aliyoipitia ni yeye peke yake, lakini na sisi pia tuko njiani. Kwa hivyo itakuwa hali kama ile inamkumbusha arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inamkumbusha kuwa yale ni mapitio ya kila mmoja, inamkumbusha kuwa tuko katika ulimwengu lakini ni daru mamar, lakini si daru maqar. Falhayy yantafi' bilmau'idha bitadhakkuri almaut wal akhirah, yule aliyeko hai ananufaika kwa mawaidha, kwa kuyakumbuka mauti na akhira. Walmayit yantafi'u biddu'a lahu, na maiti naye ananufaika kwa kuombea dua na yule aliyeko hai. Kwa hivyo kitu ambacho ni mashruu kwa anayezuru makaburi ni dua, ni yeye kukumbuka ile hali na kuzingatia na kumwombea yule maiti wake au Muislamu yoyote dua, amwombee istighfar. Na hii ndivyo ilivyokuwa sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuzika, kuna wakati aliwaambia masahaba, istaghfiru li akhikum was'alu llaha lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al, mtakeni istighfari mwenzenu huyu, kwani sasa hivi anaulizwa. Mwombeeni istighfari na thabat, Mola subhanahu wa ta'ala ampatie thabat kuweza kuyajibu yale maswali. Kwa hivyo maiti ananufaika kwa dua, lakini yale ambayo yanafanywa na baadhi yetu sisi kuyakusudia makaburi na kwenda kuyazungukia na kuyafanyia tawaf, na wengine kugagaa kwenye makaburi, na wengine wanakaa pale na wakapiga na matari na qasaid na unshudat, kwa nia kuwa maiti anafurahi kwa yale aliyokuwa akifurahi nayo ulimwenguni, na vile vile wengine kutawassal na maiti wale, wengine kuomba msaada kupitia maiti wale, ama kuwaomba wenyewe, na kufanyiwa tawafu yale makaburi, na kusomea kuzungumziwa na kusoma tarehe ya wale watu waliofariki pale wakiwa ni watu wakubwa. Hakika mambo haya yote ikhwatal iman ni katika uzushi, na mingine ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mingine ikiwa si shirki lakini ni wasilatun ila shirk, ni njia ya kufika kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunna katika kuyazuru makaburi ni Muislamu awe baina yake yeye na kaburi thalathatu adhru', yani dhiraa tatu baina yake yeye na baina ya kaburi, na hana zaidi illa ni kumtolea salamu, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin antum as-sabiquna wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ama dua yoyote ambayo ni maathur an nabii sallallahu alayhi wasallam, na kitu kikubwa ni kumwombea istighfari baada ya kumsalimia, kumtakia istighfari na kumwombea Mola Subhanahu wa Ta'ala amfinike kwa rahma zake na amtangamanishe pamoja na wema, na alinawirishe kaburi lake, wala sijalie kaburi lake ni hufra min hufari annar. Kwa hivyo maiti ananufaika kwa dua, na yule aliyekuwa hai ananufaika kwa kuyakumbuka mauti na kufikiria ile hali aliyoko ndani yake mwenzake, lakini sio kwa kumomba wala kutaka kutoka kwake yeye. Huko ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam kuwaruhusu masahaba kuyazuru makaburi, hii ni baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuwakusa masahaba wake katika madrasa yake, na wale masahaba wakawa wamekita katika dini na wamefahamu tauhidi na shirk. Mtume akawa hana wasiwasi na masahaba wake, ndipo akawaamrisha masahaba wayazuru makaburi.
Kwani makaburi yanawakumbusha wao mauti, makaburi yanawakumbusha wao akhira. Baada ya kwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwakataza, na sababu ya kuwakataza liannahum kanu hadithi ahdin bijahiliya. Katika jumla ya fawaid na durus na nafais na durar tunazopata katika hadithi hizi, annahu yustahabu lilabdi an yazura alqubura aziyarata alshar'iyya, ni muislamu kuyazuru makaburi ziara ya kisheria namna tulivyoieleza, min ghairi tahdidi ayamin makhsusa. Leo min alasaf shadid kuna baadhi ya Waislamu hawayazuru makaburi illa katika ayamu al-Eid, illa katika ayamu al-Eid, yani katika Eid al-Adha, baada ya kutoka kwenye musalla kutekeleza ibada ya salatul Eid, anakimbilia kwenye makaburi kuyazuru na kuyakumbuka. Yaum al-Eid, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Kando na siku mbili hizi hakumbuki tena ziara. Hakika ziara hii wanavyoni wameingiza ni katika jumla ya makosa, bali bid'a ambazo zinafanywa na baadhi ya Waislamu katika ayyamul Eid. Katika ayyamul Eid, mambo ambayo Waislamu baadhi yetu wanayafanya ambayo ni kinyume na sharia ni kuyahusisha makaburi kwa ziara siku ile. Kwa hivyo ziara ipo siku zote, lakini ziara, ikhwata al-iman, ni kwa wanaume. Ama wanawake, Mtume alayhi salatu wassalam amewakataza, na sababu ni kuwa wanawake ni wanyonge, kwa sababu wanawake ni watu madhaifu, ni watu ambao hawawezi kustahimili. Aweza kwenda mmoja wao katika ziara akatasarraf pale tasarrufat taisha, pengine akaanguka, pengine akalia kupita kiasi, ikawa sauti yake ni yenye kusikika, na pengine aura yake ikawa ni yenye kuonekana kwa sababu ya ile ghafla na ile hali nzito aliyopambana nayo. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya hadithi, laana zawarati alqubur, laana Allahu zairati, na katika riwaya laana Allahu zawarati alqubur. Zawarati alqubur, wale walioshikilia hadithi ya zawarati alqubur wakaona kuwa mwanamke anakataza ikiwa ziara yake itakuwa ni mara kwa mara kwa sababu ya zawarat. Zawarat, neno hili linaonyesha kuwa hawa wanawake ni wenye kuyazuru sana makaburi. Wakaona kuwa lau watakuwa ni wenye kuyazuru muda baada ya muda itakuwa ziara yao ni mashrua, lakini wameghafilika kuwa kuna riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia laana Allahu zairati alqubur. Kwa hivyo kuzuru makaburi kwa wanawake ni amrun manhiyun anhu. Mtume alayhi salatu wassalam amelikemea kwa sababu tuliyoeleza, na huenda kukawa kuna sababu nyingine, wal ilmu inda Allah. Lakini mwanamume ni mashruu kwake yeye ziyaratul qubur, na Muislamu awe na ada muda baada ya muda kuyazuru makaburi na kuwakumbuka watu wake na Waislamu kiujumla. Katika jumla ya fawaid, ikhwat al-iman, tunazopata katika hadithi hii, annahu yusa al-abdu an yad'u inda ziyaratihi al-maqabira bima warada fi al-ahadithi an-nabawiyya. Anahusiwa mwanadamu anapoyazuru makaburi aombe yale yaliyopokewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam min al-ad'iya, aombe zile dua ambazo zimepokewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na sababu ni mbili. Sababu ya kwanza itakuwa umetumia sunna, na sababu ya kwanza itakuwa utakuwa umetekeleza yani sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutumia matamshi yaliyopokewa kutoka kwake. Na faida ya pili au hikma ya pili itakuwa umezuilika na kutukia katika kufanya mambo ambayo ni kinyume na sharia, pengine kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husna al-khatimati inda al-maut. Mlango uliofuatia ambao ni mlango wa 67, babu karahiyati tamanni al-mauti bisababi dararin nazala bihi, qala wala ba'sa bihi likhawfi al-fitnati fi ad-din. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameishiria mlango huu wa mtu kuchukia au uchukivu wa kutamani mauti, uchukivu wa kuyatamani mauti kwa sababu ya dhara aliyoteremkiwa nayo.
Kisha akatuambia wala ba'sa bihi li khawfi alfitnati fi din, wala hakuna makosa mtu kuyatamani mauti kwa sababu ya kuhofia fitna, kufitinika katika dini. Akaorodhesha Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala chini ya mlango huu hadithi tatu. Hadithi ya 585 pamoja na 86 nikiziweka pamoja tunayopata katika faida mbili katika hadithi mbili hizi. Kwanza, inna tamanni almauti fihi shay'un min adami ar-ridha bi qada'i llah, kuyatamani mauti hakika kuna katika hili kutoridhia na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja. Yani Muislamu anapoyatamani mauti, hakika katika kutamani kwake pana kutoridhia qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja. Yani kwa nini anatamani mauti? Kwa sababu ya madhara yaliyomteremkia yeye. Sasa ameshindwa kuvumilia yale madhara, ameshinda kuvumilia ule msiba uliomteremkia yeye, ndipo akatamani mauti, lakini amesahau kuwa msiba ule na dhara ile ni qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litakiwalo kwake yeye ni kusubiri na kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru athani, hayatu almu'min lahu khair, uhai wa mu'min ni kheri kwake yeye, ima atazidi katika taa au atarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi yake. Kwa hivyo uhai wa mwanadamu katika hali zote ni kheri kwake yeye. Yani mtu hafai kuyatamani mauti mtu hafai kuyatamani mauti, lakini mtu awe na husnu dhanni billah tabaraka wa taala, kwa sababu katika uhai ule kuna sababu ama kuna madhina ya yeye kuzidisha katika kheri na taa, au kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitaubati nasuh. Hadithi ya 587 ni hadithi ya huyu atabi'i Qais ibn Abi Hazim. Anasimulia Qais kuwa wao siku moja waliingia kwa huyu sahaba Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, na hakika Khabbab yalimpata yeye katika yaliyompata katika maradhi, hatimaye ikabidi aufuke moto mwili wake mara 7 kwa moto. Na kufuka moto alkayi kwa lugha ya Kiarabu, hii ilikuwa ni ilaji maarufu kwa Waarabu. Sasa walipoingia kwake yeye katika maradhi yake, akawatajia wao Khabbab ibn al-Arat kuwa ndugu zake katika masahaba ambao walifariki katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kupatikana futuhat islamia, makombozi ya Kiislamu, nchi nyingi kukombolewa kuwa chini ya Uislamu na kuzidi kwa mali, kuwa lam tanqus ujuruhum shay'a, hawa hakukupungua chochote katika ujira wao, yani ujira wao ni kamili, kwa sababu dunia haikufunguliwa kwa wao kama namna ilivyofunguliwa kwa wale walioshuhudia futuhat na mali yaliyokithiri na mali kukithiri, na kuwa aliyebakia katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, hakika imewapata wao katika utajiri sehemu kubwa, na wamefunguliwa wao starehe za dunia, starehe ambazo hawakupata mahali pa kuzimalizia ila ni katika kujenga na kunyanyua majumba. Kisha akataja Khabbab ibn al-Arat kuwa lau si makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama Muislamu kuomba mauti, hakika yeye angelimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo na angelijiapiza nafsi yake kwa sababu ya yale anayoyakuta yeye na anayoyapata katika uchungu wa maradhi na shida zake.
Kisha Qais ibn Abi Hazim akataja kuwa wao walimjilia Khabbab radhiyallahu ta'ala anhu mara nyingine, wakampata anajenga ukuta. Akawaambia wao, hakika ya Muislamu anapewa ujira katika kila kitu anachokitoa, ila katika kitu anachokijaalia katika mchanga huu. Na mapendeleo ya Khabbab ibn al-Aratt radhiyallahu ta'ala anhu ni kujenga zaidi ya haja, ama kujenga katika mlango wa kujifakhirisha na kujionyesha kwa watu kuwa una mali. Fadhalika alladhi la yujar alayhi, huko ndiko ambako kunakuwa hakuna ujira ndani yake. Katika faida muhimu tunazopata katika hadithi hii ya Qais, kwanza kabisa tunakatazwa kuyatamani mauti. Mtume alayhi salatu wassalam anatukataza kuyatamani mauti, kama vile tunapata katika jumla ya faida zake umashrui wa kujitibu kutumia alkai bin nar, kujifuka moto katika mwili. Tumesema hii ni ilaji ambayo ilikuweko, ni mashuhuru kwa Waarabu na ni mashruu, yani ni sheria, ni kitu kipo katika sheria, Muislamu aweze kujitibu kwa tiba hii. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala baada ya mlango huu akataja mlango wa alwara wa tarki shubuhat, mlango wa uchaji Mungu na kuacha mambo ya shubha. Akataja aya moja, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, yani nyinyi mnadhania kuwa maneno yenu na riwaya zenu hizo mnazozizungumza kwa Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mnazozizungumza kwa ndimi zenu kuwa ni jambo sahali, ni jambo rahisi, kuwa hakuna madhambi wala haraji kwenu nyinyi. Wa huwa inda Allahi adhim, lakini jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, kwa sababu nyinyi tuudhuna bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namuudhi kwa maneno hayo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa halilatahu, na kipenzi chake ya Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Akaorodhesha Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala chini ya mlango huu jumlatan min al-ahadith, katika fawaid na mafunzo na nafais na durar tunazopata katika hadithi ya 588. Kwanza kabisa alhathu ala fi'li alhalal, tunasisitizwa kufanya ya halali na kuepuka ya haram na kuacha ya shubuhat, kama vile tunasisitizwa Muislamu kuwa na ihtiyati katika dini, Muislamu kuwa na ihtiyati katika heshima ya mtu na kutofanya mambo ambayo ni yenye kupelekea suu dhann na kutukia katika mambo ya haram. Aidan man ishtabaha alayhi amrun dini falyatrukhu, yule ambaye ametatizika katika jambo lolote katika dini, basi la sawa kwake yeye ni aliache, kwa sababu hiyo ndiyo ahwat lidinihi. Na siku zote Muislamu lazima afanye jambo ambalo litakuwa ni lenye kumweka mbali yeye na shaka. Katika jumla ya fawaid tunasisitizwa kusoma, alhathu ala alilm. Mtume alayhi salatu wasalam ametuhusia katika hili, kwa sababu ilmu ni nuru ambayo anaona kwa nuru hiyo mwanadamu haqaiq al-ashya, mambo ya kihakika au uhalisia wa vitu, uhalisia ambao au mambo ambayo hayadhihiri kwa wengi katika watu. Ni wajibu kwa Muislamu vile vile an ya'taniya bi salahi qalbi, awe na ihtimam kuusuluhisha moyo wake, kuutengeneza moyo wake, na hilo linatimia kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linatimia hilo katika kudumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na maasi yake au kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya 589 katika fawaid tunazopata, kwanza, min khasa'is an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ahli baitihi tahrimu sadaqati alayhim.
Katika mambo ambayo ni hasa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yeye na watu wake wa nyumbani, ni uharamu wa sadaqa kwa wao, kwa sababu sadaqa kama namna wanavyotueleza wanavyoni ni katika ausakhu nas, ni katika machafu katika mali ya watu. Kwa hivyo kile kichafu mwanadamu anapotoa, Muislamu anapotoa sadaqa katika mali yake ni kutaka kuyatakasa yale mali. Sasa kile unachokitoa kinakuwa kama ni kitu kichafu, si kichafu lakini kinakuwa kana kwamba ni kichafu. Sasa kile kinakuwa si laiq wala si munasib kupokea Mtume alayhi salatu wassalam yeye na familia yake. Thaniyan, taghlibu alwara liman ishtabaha alayhi hukmu shay, yule ambaye ametatizika katika hukumu ya kitu, basi la sawa kwake yeye ni kukaa mbali na kile kitu. Huku kukaa mbali na kitu ndiyo iwe ndiyo taghlibu kwake yeye. Kwa hivyo kinachopendekezwa katika haki yake ni kuacha na kukaa mbali na kitu kama hiko. Hadithi ya 590 mpaka 91 nikiziweka pamoja kwa kuwa zina alaka. Kwanza kabisa, lilithmi alamatani, makosa ama dhambi ina alama mbili. Alama ya kwanza, na haya anatufunza Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hizi. Kwanza kabisa ni itaraddad katika nafsi yako, yani wewe katika nafsi yako unahisi shaka, hili jambo mbona nina wasiwasi nalo, kama ambaye halifai. Sasa tayari ukiipata nafsi yako iko katika namna hiyo, fahamu kwa hili jambo ni jambo la makosa. Kwa hivyo unapopata ile taraddud katika nafsi, unapopata ile taharuji katika lile jambo, kisha alafu unachukia watu kukuona katika lile jambo, basi moja kwa moja hii ni ishara kwa lile jambo ni ithm. Kwa hivyo alama ya kwanza ya kujua dhambi, ikiwa hujui hukumu yake kuwa ni dhambi, iangalie nafsi yako iko namna gani katika lile jambo. Ukiona nafsi yako yaisidhiki kwanza. Pili, ukiwa wachukia watu kukuona katika jambo lile, basi moja kwa moja fahamu hizi ni alama mbili za kutambua kuwa jambo hilo ni ithmun, ni dhambi. Pili, kinachoingia katika moyo wako, katika hisia, hujui ufanye usifanye, hujui ni halali ni haramu, sawa kwa kweli ni kufanya nini? Alwara wattaqwa tarku dhalik. Sasa wara na uchaji Mungu ni kuliacha jambo lile. Mtume alayhi salatu wassalam ametupatia qaida, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, wacha ulilo na shaka nalo ufanye lile ambalo huna shaka nalo. Tukiendelea na hadithi hizi, hadithi ya 592, katika yanayopatikana katika hadithi hizi, kwanza kabisa ni shahadatul murdhi' ala man ardha'athu kafiyatun fi ithbat ar-radha'a, yani mtu anapotoa ushahidi kuwa huyu bwana nimemnyonyesha, basi kauli yake hakika ndiyo yenye kutangulizwa. Kwa hivyo shahada ya aliyonyonyesha kwa aliyemnyonyesha yatosheleza katika kuthibitisha radhaa. Haya tunayapata katika hichi kisa kilichojiri baina ya hawa mabwana walipokuwa wametatizana, akarudiwa yule aliyonyonyesha na yeye ndiye aliyethibitisha, lakini wale wakawa wana wasiwasi, lakini kauli ikawa ni yenye kuchukuliwa ni kauli yake yeye, kwa sababu shahada ya aliyenyonyesha kwa aliyemnyonyesha yatosheleza katika kuthibitisha radhaa. Kama vile tunalipata katika hadithi hii jambo hili ambalo tumelikariri kuwa anahusiwa Muislamu yule ambaye imefichikana hukumu kwake yeye ama ametatizika katika jambo, aachane nalo, au awaulize ahlul ilm, awaulize wasomi, awaulize ahlul ilm. Kwa hivyo ala alabdi an yahtata lihifdhi dinihim, ni wajib kwa Muislamu kuwa na ihtiyati katika dini yake, afanye jambo ambalo hana shaka nalo ili aweze kuihifadhi dini yake. Tukitoa faida katika yanayofungamana na arradhaa, kunyonyesha, tunasema kunyonyesha kuliko kuwa ni haram ni kunyonyesha kuliko kusanyika ndani yake masharti haya. Kwanza kabisa, yawe yale maziwa ni maziwa yanayotokamana na mwanadamu.
Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ummahatukum allati arla'nakum, na mama zenu ambao arla'nakum, waliowanyonyesha nyinyi. Sharti ya pili, iwe idadi ya kule kunyonyesha ni kunyonyesha mara tano kwenye kushibisha na zaidi. Yani awe yule aliyenyonyesha amenyonyesha katika nyakati tano tofauti au siku tano tofauti, awe amenyonyesha radhaat tano na kuendelea, lakini zile ambazo mtoto ametosheka nazo katika kila kunyonya kwake. Sawa zile siku zimefika tano, sawa hazikufika tano, lakini kule kunyonyesha kuwe kumefikia mara tano. Sharti ya tatu, an yakaa fi zamani radhaa almuharram wa huwa ma qabla alfitam fi alhawlain, yani kule kunyonyesha kwenyewe kuwe kumetukia katika wakati wa kunyonyesha, na wakati wa kunyonyesha ni kabla ya mtoto kukata kunyonya katika ile miaka miwili ya mwanzo. Hadithi ya 593 katika jumla ya fawaid tunazopata katika hadithi hii kuwa la ta'khudh illa bima tayaqantahu au ghalaba ala dhannik, siku zote usifanye jambo ila baada ya kulihakikisha umepata yakini nalo, au imeghilibu katika dhanni yako kuwa hivi ndivyo sawa. Ama shaka fa innahu ghairu ma'mulin bihi fi shar'i, shaka si yenye kufanywa kazi katika sheria. Hadithi ya 594 kuna neno limekuja hapo ndani, al-kharaj. Wanavyona wanatuambia al-kharaj ni kitu ambacho anakijaalia yule bwana anayemiliki mtumwa kwa mtumwa wake, yani anakitekeleza mtumwa yule kwa bwanake kila siku, na kinachobakia kinakuwa ndio chake. Hiyo ndio al-kharaj. Katika fawaidi tunazopata katika hadithi hii, kwanza kabisa ni ujratul kahanati haram. Ujratul kahanati haram, yani ujira wa kazi hii ya ukuhani ni haram. Sawa sawa awe yule kuhani ajua ukuhani ule ama haujui, anajifanya. Pili, tamamu wara Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, tunaona ukamilifu wa uchaji Mungu wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na pupa yake ala adami dukhuli shay'in mushtabihin fi jawfi, kuingia kitu katika mwili wake ambacho kina shaka juu ya uhalali wake. Kaifa hali ya anayekula yeye na watu wake wa nyumbani ya haramu ambao ni almaqtu'u fi hurmatihi, kitu ambacho kimekatwa kauli kuwa ni haramu kama mali ya riba, itakuwa ni zaidi. Ikiwa amekuwa na pupa juu ya kutoingiza chochote katika mwili wake ambacho kina shaka juu ya uhalali wake na uharamu wake, vipi itakuwa kula yeye na watu wake kitu cha haram kilichoafikiwa na watu wote kuwa ni haram kama riba, itakuwa ni zaidi. Haya hakika tunayapata katika hadithi hii ya 594. Hadithi inayofuatia katika mafunzo yake, kwanza ni bayanu wara'i amiri almu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, falam ta'khudhhu 'atifatu al-ubuwati fi tarki al-hukmi bil-'adl. Tunaona uchaji Mungu wa Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili radhiyallahu anhu, haukumchukua yeye sikitiko na huruma ya ule ubaba katika kuacha hukumu bil-adl, katika kuhukumu kiuadilifu. Pili, Ala man tawalla shay'an min umuri almuslimin an yunzila kulla ahadin manzilatahu, ni wajib kwa aliyetawali chochote katika mambo ya Waislamu, an yunzila kulla ahadin manzilatahu, amweke kila mmoja katika daraja yake. Hadithi ya 596 katika tunayopata katika faida katika hadithi hii, kwanza, min tamami alyaqini wa taqwa, katika ukamilifu wa yaqini na uchaji Mungu ni uache cha halali ambacho kina shaka, ili usije ukatukia katika la haramu. Na mubah inapokuwa na shubha, mubah na muharram, la wajib ni kuepuka zote. Yani ile mubah itakapoingiliana na haram, tunasema la wajib ni kuepuka zote, kwa sababu kuepuka la haramu ni wajib, wala haimkiniki kuepuka hilo katika sura hii ila kwa kuacha yote. Hii ndio hadithi ya mwisho aliyoishiria al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala chini ya mlango huu, babu alwara'i wa tarki ashubuhat. Takomea hapa tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.